Watazamaji wa Vipaji Online TV, naitwa Mwalimu Doris Emmanuel Njelekela. Leo ni siku muhimu sana kwetu sisi walimu. Kila tarehe 5 ya mwezi wa 10 tunaadhimisha siku ya walimu duniani kote. Katika siku hii basi tutajadili mustakabali wa elimu yetu. Tuko wapi, tumetoka wapi na tunaelekea wapi. Leo nimepata nafasi ya kuongea na baadhi ya walimu wanaiongeleaje siku hii ya maadhimisho ya walimu duniani.
Kwa majina naitwa Mwalimu Vedastina Ndamtai, mwalimu kutoka shule ya sekondari Makutupora. Nina furaha kubwa sana au tuna furaha kubwa sana sisi walimu kwa kusherehekea siku ya mwalimu duniani ambayo kila mwaka huadhimishwa tarehe 5 mwezi wa 10. Japo kuna changamoto nyingi sana ambazo huyu mwalimu anakumbana nazo katika kazi ya ualimu. Changamoto ni nyingi, lakini walimu tunawaasa tusivunjike moyo, tuendelee kufanya kazi ili kuweza kuendeleza hii elimu kwa watoto wetu, baadaye waweze kupata mafanikio yao katika maisha yao huko mbeleni. Kama tunavyotambua kwamba walimu ni wito, kwa hiyo walimu tusivunjike mioyo, tuchape kazi, tusongeshe gurudumu la maisha, watoto wapate elimu. Pia napenda kuasa kwa upande wa serikali na wadau wa elimu pia waweze kuona ni jinsi gani wanaiboresha hii siku ya mwalimu duniani ili naye mwalimu aweze kuifurahia hii siku ya mwalimu duniani, kwa sababu ni walimu wengi hatujui kwamba leo ni siku yetu. Tuna fahari, tunajisikia furaha kufurahia siku yetu, lakini tunawaomba wadau wa elimu na serikali kwa ujumla iweze kuboresha hii siku ya mwalimu duniani, walau na sisi walimu tupate kitu cha kufurahia katika siku ya mwalimu duniani.
Kwa majina naitwa Mwalimu Kilienyi, ni mwalimu wa sekondari, nafundisha katika mkoa wa Dodoma. Nafurahia kwamba maadhimisho haya huadhimishwa kila mwaka tarehe 5 mwezi wa 10 kila mwaka, ambao kwa sasa kitaifa yanaadhimishwa Dodoma makao makuu. Na tunafurahia uwepo wa hii siku na tunatambua kwamba umuhimu wa walimu hapa ndipo unapojulikanika baada ya kutengewa siku yao ya haya maadhimisho. Lakini pia tunaishauri serikali wakumbuke walimu, iwakumbuke katika mlengo upi? Kwanza mifumo ya utendaji kazi wao, kuthaminiwa makazini. Yote hii serikali ikionyesha juhudi, walimu naamini watakuwa na morali na hali ya kufanya kazi, na tunashauri serikali iwaandalie mazingira mazuri walimu.
Ndugu watazamaji wa Vipaji Online TV, kama ambavyo tumewasikia walimu ambao wameongea machache kuhusiana na maadhimisho ya siku hii ya walimu duniani. Basi sisi walimu tunajivunia kuwa walimu na wala hatujajuta kuwa walimu, ingawa tunapitia changamoto mbalimbali. Tunajivunia kuwa walimu kwa sababu tunatambua na tunaelewa kwamba taaluma ya ualimu ina thamana kubwa katika taifa letu, na kupitia taaluma hii ya ualimu ndiko ambako tunazalisha taaluma nyingine. Kupitia taaluma ya ualimu ndiko tunaweza kuwapata madaktari, waandishi wa habari, wanasheria na watu wengine wanazalishwa kupitia taaluma hii ya ualimu. Basi ni jukumu la kila mmoja kutambua na kuheshimu umuhimu wa mwalimu katika jamii, lakini pia walimu wanatakiwa waheshimiwe, wathaminiwe na wapewe vipaumbele ili wazidi kuzalisha mazao bora na mazuri ambayo yatakuja kuwa tija katika taifa letu. Asanteni sana na tunatakia siku njema ya maadhimisho ya siku hii ya walimu duniani.